Tunataka kujua kwa nini Uhuru yeye anaingia kwa jambo ambalo yeye anaelewa kabisa kabisa yeye pale halimfai, na kama Raila ni rafiki yake, Raila alikosa kiti cha upresident, na ni vizuri kwa vile amepata hii opportunity ya kuenda AU. Uhuru ndiye alikuwa ni mmoja wa kumsupport Mr. Raila kuenda AU. Tulikuwa tunataka kujua hii habari ilipokuja ya kwamba Raila anaenda AU, tukaona former Mr. Uhuru ameingia chini kwa chini kuanza kuzunguka kujipigia debe ya kwamba laiti angekuwa ni yeye, lakini asiwe ni Raila aende. Sasa hapo ndo tunataka kujua kwa nini Uhuru yeye anaingia kwa jambo ambalo yeye anaelewa kabisa kabisa yeye pale halimfai, na kama Raila ni rafiki yake, Raila alikosa kiti cha upresident, na ni vizuri kwa vile amepata hii opportunity ya kuenda AU. Uhuru ndiye alikuwa ni mmoja wa kumsupport Mr. Raila kuenda AU, lakini unapata sasa Uhuru anakuja kuingia chini kwa chini, pia yeye anataka ile kiti. So tunaweza pata adui wa Raila ni Uhuru. Kwa mtu yoyote mwenye ako na habari akitaka kujua mtu mwenye anakuwa ni ngazi ya Wakenya, mtu mwenye anachukuanga Wakenya kuwatumia vibaya, inakuwa ni ngazi ya kuumiza Wakenya ni Uhuru. Uhuru amemfanya Raila kuwa ngazi ya kukanyaga na kuponda Wakenya. So hii impact vile imetokea kwamba Raila anafaa kwenda AU, hili ni jambo moja linaumiza, naweza sema include ya Mount Kenya kwa jumla. Ukiwaangalia kwa sasa, hii habari inapowaingia kwamba huyu mzee aende kule na wengine wenye kudandia makoti ya Raila wakitaka wapate vyeo, huyu mzee anapoondoka na kuenda AU, na hakika hawa watu wanaenda kubaki mayatima. Hawa mayatima wanapobaki wameanza kutapatapa, hawajui sasa watafanya nini, kwa sababu ile ngazi walikuwa wanatumia imeondolewa. So tungeomba ikiwa Raila utakwenda, wewe nenda uingie kazi na ufunge mdomo, fanya kazi ya East Africa ya AU vile umeambiwa ufanye. Usisikize mambo ya huku useme wacha niangalie Kenya kwanza, hiyo haitawezekana kwa sababu wenye kukudandia tayari watakufatafata. Sasa kile kiko Raila, ingia AU, fanya kazi, mambo ya watu kukufatafata hiyo weka kando. Tunajua wako wengi sana, wako wengi sana wanakufatafata, wanataka kujua wewe unaenda ama uendi, lakini si tunajua kwa imani ya Mungu wewe utaingia kazi na utaenda kazi, na tungependa uende mzee, uende upumzike. Hawa wajamaa wamekudandia mpaka tunaona umechoka, umewabeba hata tunaona umechoka. Kwa hivyo tungependa mzee, ingia kazi, ufanye kazi.